Kwingineko ni kwamba mkaguzi wa hesabu za serikali leo amedokeza kuwa kuidhinishwa kwa bajeti za ziada nchini kumepelekea taifa kuwa katika hali ya hatari kiuchumi na katika kukabiliana na madeni. Nancy Gathungu, ambaye leo alikuwa akitoa mapendekezo yake mbele ya kamati ya bunge kuhusu bajeti, amesema mara nyingi bajeti za ziada hazizingatii hali ya kiuchumi iliyoko na hivyo kupelekea serikali kuwaongezea wananchi mzigo zaidi. Gathungu ametoa mfano ambapo serikali ilitoa kutoka kwa hazina ya pamoja ya kitaifa jumla ya shilingi bilioni 10 bila idhini ya bunge la kitaifa wakati ukaguzi wa mahesabu ukifanywa Septemba mwaka 2023.
It is noted that between 2014 and 2015 and 2022-2023, based on a special audit that I did, ministries, departments and agencies had been requesting for additional funding over and above the original approved budget by Parliament, which total to Kenya shillings 1.644 trillion over the 9 years. In the realm of budget execution, there is a credibility risk looming when budget resources are assigned to activities that have not undergone scrutiny or approval by Parliament or public participation.